Yes, mtazamaji wa Bona TV, tupo na Queen of the Best Melody, namzungumzia Jike la Simba Isha Mashauzi. Habari yako?
Safi tu kabisa.
Uko poa? Una AKA nyingi sana. Kwa mwaka 2020 AKA mpya ni ipi?
Hiyo hiyo Queen of the Best Melody inanitosha kabisa kumalizia miaka yote ambayo nitakuwa hai.
Umekuwa ukifanya poa sana since umeanza mziki hadi leo. Nataka kujua siri yako au wapi kabisa ambapo unajipatia unasema yes, hapa mashabiki wanataka hiki ili niende hivi tuende sawa.
Naangalia tu, naangalia upepo, naangalia watu wanapenda nini, watu wanataka kitu gani, nikifanya kipi watapendezewa nacho, basi hivyo tu, hamna kitu kingine. Yeah.
Isha, Kisosora ni ngoma ambayo imezungumzia Tanga, kila kitu Tanga tu. Tulitegemea labda utaizungumzia Musoma kwa sababu ndo Musoma kila kitu kwako mbele Mkuria. Kwa nini labda imekuwa Tanga na sio Musoma au mkoa mwingine?
Mwanzo wakati nataka kuandika nyimbo hii nilikuwa naandika kuhusiana na Musoma, yani njia ya hii. Lakini kikubwa ambacho nimekiona kule kwetu hakuna vina. Kwa mfano Mikanjuni, Kisiwani, sijui wapi, yani huku njia ya Tanga kuna yani yes, Pangani, sijui Ngamiani. Kwa hiyo ni mimi nilikuwa natafuta vina. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata huku, ikawa rahisi kwangu. Kwa hiyo sio kwamba nimeizungumzia zaidi Tanga kwa sababu Tanga kuna kitu fulani, lakini nimetaka kufikisha ujumbe kwamba Tanga kwanza tunajua ndo wanaposema mapenzi alipozaliwa. Lakini pia ukaangalia nyimbo inahusiana na mapenzi, nikianza kuzungumzia Musoma naweza nisieleweke zaidi. Kwa hiyo acha niseme hivi ili tuende nao wanaosema hivi. Japokuwa na Musoma pia mapenzi yamezaliwa, kwa sababu sisi tunaopenda pia tupo Musoma wengi tu. Yeah.
Komenti za wakazi wa Tanga zimekuja wapi baada ya kuimba ngoma hii ya Kisosora?
Nyingi sana zimekuja. Watu wengi sana, yani sana sana, yani watu wengi wamependa, yani watu wananipigia simu, watu wamefurahia, wanaona kabisa nimefanya kitu ambacho kipo tofauti. Kwa sababu kwanza akiangalia mimi ni mtu ambaye nimetokea Musoma. Kwa nini nikaizungumzie Tanga nisizungumzie Musoma? Kwa mwisho wa siku imekuja kitofauti na watu wamepata burudani. Mwisho wa siku tunataka burudani tu. Yeah.
Mkoa gani nao? Bwana Isha TDM na sisi tuimbe au kukupigia simu na sisi tunataka kuimbwa.
Amna mtu amesema hivyo. Wao wanajua tu kabisa mimi nimeimba kwa sababu ya kutoa burudani na sio kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Bambam ngoma kali sana kubwa kabisa. Nataka kufahamu idea ile ya Bambam, yani ilikuwaje mpaka na wewe Isha ukawepo?
Ni Fidi. Fidi aliniona kuna sehemu zamani nilikuwa napiga Club Next Door. Nilikuwa napiga pale Mashauzi Classic. Kwa hiyo akawa anakuja, anaangalia, anasikiliza, kwa hiyo kumbe huyu dada anaweza kufanya kitu hichi. Kwa akaniambia dada njoo tufanye kitu fulani. Basi nikaenda studio siku moja tu, ile siku hiyo niliyokwenda na siku ndo nimesikiza beat, nimeangalia mashairi, nikaingiza sauti, yani kila kitu kikafanyika hapo siku moja. Nilipoondoka sikuwa najua tena kitu gani kitatokea, lakini baadaye baada kama miezi kadhaa akaniambia sister, sikiliza ngoma yetu hapo. Da, kuja kusikia kumbe nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini Fid hakukosea kunichagua kufanya ile kazi.
Okay, miongoni mwa show zako kubwa za Fiesta ambazo ulizifanya mwaka 2019 nimeshuhudia kama show mbili hivi ukiwa una perform mwenyewe, lakini show ya Dar es Salaam ulienda live na bendi. Labda nini ulikiona mpaka ukaamua ya Dar es Salaam wacha niue kwa style hii?
Mimi napenda kupiga live. Napenda muziki wa live. Napenda kusikika vocal yangu ya muda ule, sio iliyorekodiwa. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa napata show huwa napenda kuimba live. Inapotokea kunakuwa kuna haiwezekani labda kwa sababu hizi na zile, sitaki kuforce, nafanya hivyo. Lakini mara nyingi nyingi sana napenda kuimba live. Kwa hiyo hata Dar es Salaam nikasema Dar es Salaam ni mji wangu. Mimi naishi Dar es Salaam, wasanii wangu wako Dar es Salaam. Watajisikiaje mimi leo nimesimama pale na CD, wao wako nyumbani wananiangalia kwenye TV? Hiyo ni dharau. Bosi hata kama bosi, lakini lazima uangalie watu wako unaofanya nao kazi. Wacha tufanye kazi, kitakachopatikana tutakula, kikosa basi. Kwa hiyo maana nikasema nataka nifanye muziki live nikiwa Dar es Salaam, kwa sababu tayari ni kuna urahisi wa vitu vingi. Kwanza ni kwetu, lakini pia na urahisi wa wasanii, hakuna mambo ya kusafirisha, kwa sababu ile magharama ya kusafirisha na nini, unaangalia mtu anakuambia afu kule ukienda labda unaweza ukaperform dakika 10, tofauti na sisi tunaposafiri una perform labda masaa mawili matatu, nimesimama tu stejini. Kwa hiyo nikaona ni sawa, wacha Dar es Salaam niimbe live, na nikaimba live na naamini watu walienjoy.
Isha ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiba dini ya Kiislamu, kwa sababu hata kupitia kwenye akaunti yako ya Instagram unasoma Qur'ani, unasoma milango, unatoa mawaidha. Labda kuna mtu ambaye anakuangalia, hebu kwa upande wa dini, labda ulimalizia juzu ya ngapi, labda dini, mafundisho ya dini umesomea wapi na wapi na wapi?
Mimi nimesoma chuo na baada ya hapo sisi madada tukawa tunasomesha wadogo zetu. Sitaki kusema elimu yangu ya chuoni kwa sababu elimu ya chuoni waga haina mwisho. Yaani kila siku kadri unavyosoma, mpaka sasa hivi nikipata muda nachukua masafu nasoma. Kwa hiyo naendelea kusoma, naendelea kusoma. Nimesoma alhamdulillah hapo nilipofikia na bado naendelea kusoma. Kusoma sio lazima nishikie kitabu. Kusoma ni kuishi na watu, kusoma ni kukaa, kuna ukaangalia watu, kuwa na imani. Unaweza ukasoma na ukaa huna imani, huna huruma. Kwa hiyo Qurani ukiishika kuna vitu vingi vinakufanya usivifanye. Qurani ukiishika kuna mambo mengi yatakuepuka. Qurani ukiishika kuna viji mambo tu haviwezi kukushika, yani kukufikia kwa sababu tu unaishika Qurani na una imani nayo. Sio nisome tu kwa ajili ya kufurahisha watu, no. Kwa hiyo na imani hapa nilipofikia bado naendelea kusoma Qurani. Bado na bado wapo watu ambao nawasikiliza, nikipata nafasi nasikiza mawaidha, naendelea kusoma. Ni kadri siku zinavyokwenda na bado nitaendelea kusoma mpaka mwisho wa maisha yangu.
Isha, unakuwa unamsifia sana mpenzi wako kwenye nyimbo, my happiness, my kitu gani, my kitu gani, lakini hatumjui. Alafu watu wanatamani sana kumjua. Kwa nini umweke wazi?
Huwezi kumjua kwa sababu my happiness, he is my happiness. Is my only my happiness. Kikubwa ninachoamini mshabiki hataki kuona maisha yangu binafsi. Yeye anataka kuona mimi nafanya kazi. That's why napenda kumhide kwa sababu mimi nataka nifanye kazi niwe huru. Sitaki mambo ya skendo. Leo nikikuonyesha huyu, nitakapoachana naye lazima nikwambie, bwana yeye nimeachana na fulani, kesho nitakuwa na mwingine. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakuwa kuna watu wananitizama watakuwa hawasomi vitu positive kwangu, watakuwa wanasoma kila siku negative negative. Kwa hiyo sitaki kumpa mtu stress. Wao waendelee kujua tu kwamba mimi ninaye mtu namuita my happiness and he is my happiness for really really.
Kama dada basi toa japo neno kidogo kwa wasanii ambao wana tabia leo ukipata mpya huyu, miezi mitatu mwingine mwingine, hebu wausie kidogo.
Kwa kifupi, mimi kama mimi sipendi kujua mahusiano ya mtu, labda mpaka pale anakapokuja kuniambia bwana kuna hivi na hivi na hivi, na kikubwa nitaitikia. Nikijisikia kutoa ushauri nitatoa ushauri. Kikubwa tufanye kazi iliyotufanya tuwe wasanii. Msanii anachukulia kwamba mimi ninapokuwa msanii basi ndo muda wa kudanga, ndo muda wa kufanya uchafu, ndo muda wa kunywa bia za watu, ndo muda wa kula hela za watu, ndo muda wa kujionyesha mimi ni fulani. Kwa hiyo tufanye kile ambacho kimetufanya tuwe wasanii. Kama tulitaka kuwa kioo cha jamii, basi tuwe kweli kioo cha jamii. Sio kila kitu chako unatuwekea sisi. Oh, maana leo sisi nimepata hivi, kesho nimepata hivi. Sisi hatutaki kujua hayo. Tunataka sisi ni kazi. Kwa sababu mimi pia wapo watu nawashabikia. Nikiona kaweka vile vitu, na muignore, muangalie tena, naangalia mtu mwingine. Iko hivyo.
Tunamalizia. Sasa hivi kila mtu story, mziki wa tarabu umekufa, mziki wa tarabu umekufa. Tayari Daisha umeshaenda mjini, tayari Khadija Kopa ameshaenda mjini na watu wengine. Labda kwa sasa wasanii hata tatu bora ya wasanii wa tarabu ambao kidogo nao wanakuja wanafuata nyayo zenu, labda nani na nani na nani ambavyo kwa unavyohisi.
I have no comment. Sina. Mimi ni mnaimba taarabu lakini sishabiki taarabu.
Labda kwa
Mimi wanamuziki ninapenda wa nje kabisa. Yaani kutoka moyoni mwangu, kwa sababu mimi hata hapo mwanzo kabla sijaanza kuimba taarabu mimi nilikuwa napenda nyimbo za nje. Kina Da Brat, Whitney Houston, R. Kelly, kina nani Boyz II Men, yani ndio nyimbo ambazo nilikuwa nasikiliza, kina Missy Elliott, hao ndio watu ambao nilikuwa nawasikiliza. EV enzi hizo, Brandy, Aaliyah, ndio watu ambao nilikuwa nawasikiliza. Yani kwa hiyo mpaka kesho ni watu ambao hao nawasikiliza. Kwa hiyo mimi naimba taarabu lakini sishabiki taarabu.
ukiwa na stress, kitu gani kinakupa faraja?
Kula peke yake.
Kula. Na unapenda kula nini?
Ugali. Ugali samaki, ugali kuku kidogo. Sio mlaji sana wa kuku lakini ugali samaki. Na vile vile inategemea na stress nilionayo. Nikiwa na stress ya mapenzi, kwa sababu sipewagi stress ya mapenzi, nashukuru Mungu. Yaani mimi muda wote ni raha tu. Kwa hiyo napendelea, yani nikiwa na stress ya kazi. Kazi mimi hasa ndio inanipa stress kwamba nifanyeje, nifanyeje, ni wapi hivyo. Lakini hivi vingine havinipi stress. Kwa hiyo mimi napenda kula, napenda kutembea, napenda kukaa sehemu peke yangu kama baharini, nakaa hivi na relax, nachukua daftari langu naandika mashairi. Na mara nyingi ninapokuwa na stress naandika mashairi. Haijalishi, sisemi kwamba ninapokuwa sina stress siandiki, naandika. Lakini ninapokuwa na stress Naandika mashairi zaidi kuliko kitu kingine.
Neno la mwisho kwa mahappiness wako anakuangalia,
Nampenda sana. Yaani jua kwamba I love you so much, so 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 much from my both of my heart. And I will die with you.
mashabiki zako.
Nawapenda sana na endelee kufuatilia page yangu ya Instagram. Akiandika Isha Mashauzi original anipata pale. Endelea kunipa support kwa sababu mimi bila wewe I'm nothing.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Amna maneno, karibu sana na uvumilivu utaingia peponi.
Okay. Queen of the best melody, Isha Mashauzi mwenyewe originali JK la Simba ameongea na amemaliza kwa design hiyo. Hapo mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Bona TV, Instagram, Facebook na Twitter.